Katika makala ya Jichopevu wa Pili. Ni mie Matthew Kipruto, Mshike Mshike za Uhuru, sehemu ya kwanza. Tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka wa 2023, Ijumaa, mwendo wa jioni hivi, makachero waliojidai kutoka katika kitengo cha upelelezi walizuru nyumbani kwake Jomo, ambaye ni mtoto wa aliyekuwa rais wa nne humu nchini Kenya, Bwana Uhuru Muigai Kenyatta. Wasiwasi ilitanda wakati majasusi hao walikosa kutoa barua rasmi ya kuwatambulisha. Isitoshe, walikuwa wanatumia gari yenye nambari ya usajili kutoka nchi jirani ya South Sudan, kinyume na matarajio ya polisi wa kawaida. Swali ni je, hao ni makachero au makachinja? Muda mfupi baadaye, Uhuru Kenyatta alipata ujumbe kutoka kwa kijana wake. Pasi na kupoteza wakati, ilimlazimu kufika papo hapo Karen, pahala pa tukio. Kwa kweli, Waswahili husema ukitaka kujua mwenye mbwa mkanyage. Alipofika, makachero walikuwa wamekwisha toweka pasi na kujulikana, jinsi Uhuru anavyoelezea.
Yeah? Sasa hiyo watu sijui wameenda wapi, waende, wakirudi watarudi, kama hawatarudi wakae, lakini kwangu hii ni nyumba yangu, ya? Sio yangu, ni ya watoto yangu, ya?
Kwa sasa familia ya Uhuru Muigai Kenyatta imesalia matatani chini ya mwaka mmoja kutoka mamlakani. Anazidi kujiuliza maswali chungu nzima, kwa nini familia yake inazidi kuandamwa na serikali iliyopo mamlakani? Kwani ni siku chache tu baada ya walinzi waliokuwa wanamwekea mamake mzazi ulinzi kuondolewa usiku pasi kuwa na sababu kamili. Licha ya kuwa walinzi hao walikuwa wanamwekea ulinzi takriban mwaka 50 sasa.
A whole minister of government staying there that is going to do I don't know what in front of my mother's house. I have people who have been guarding my mother for the last almost 50 years withdrawn at night. I have now a situation where my son's home is being raided for things that I don't understand. So I ask myself, what does this government want?
Uhuru ameapa kuipigania familia yake kwa hali na mali, na kama kuna jambo lolote serikali imkabili yeye binafsi, bali sio familia kwa jumla. Salia nami katika Mshike Mshike za Uhuru, makala ni ya Jichopevu wa Pili.